Fema Radio Show, sauti yako.
Uhali gani mpenzi msikilizaji ambaye unaendelea kutegea sikio Fema Radio Show, ndo hii hapa imeanza kuingia namna hii. Tutakuwa takriban hapa kwa muda usiozidi nusu saa, dakika 30 hivi. Mohamed Vumbago ndio langu jina, niko na bonge la partner Rebecca
Rebecca Gyumi. Unataka kutamka jina langu Mohamed?
Kibantu bantu nani? Rebecca
Alafu unajua hautakuwa wa kwanza, watu wanapata shida sana kutamka.
Alafu unaweza kujing'ata ulimi. Gyumi. Tuko hapa kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa ACT na Best Dialogue, na Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina Hip. Sasa basi, kwako mpenzi msikilizaji, kijana mpenda maendeleo hapo ulipo, tunazungumzia masuala ya kilimo kama kawaida, na tunaangalia wanawake katika kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunaendelea na hiki ni kipindi cha 4 tukizungumzia masuala hayo.
Masuala hayo. Na katika kipindi hiki basi, msikilizaji wa Fema Radio Show, tunaangalia kwa kina kabisa mkulima wa mboga mboga na matunda azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba. Tunaanza kwenda ndani zaidi.
Ndani, tunachimba chimba.
Tumetoka kwenye picha kubwa ya kuzingatia tu kwa ujumla kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda. Sasa hivi tunaenda ndani kidogo kwenye maandalizi ya shamba.
Tunaanza kwenda kitaalamu ili watu waweze kufahamu kwa kina.
Kabisa kabisa. Na kwa kwanza basi, msikilizaji wa Fema Radio Show, naomba nimlete kwako Enoch Sanga ambaye ni ripota wetu huyu kutokea Njombe. Yeye basi amezunguka kuuliza wananchi swali letu hili tulioliuliza hapa, mkulima azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba. Enoch Sanga, karibu ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante studio. Nipo mitaani Njombe nikikusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na mkulima wa mboga mboga na matunda azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba. Samani kaka, habari yako?
Salama tu, habari za wewe?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Majaliwa Suleimani.
Sawa sawa. Mkulima wa mboga mboga na matunda azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba?
Kwa kweli mkulima wa mboga mboga na matunda kinachotakiwa azingatie ni cha kwanza ni mtaji, cha pili ni mbolea katika umwagiliaji katika mashamba, si ndio? Afu ya tatu inatakiwa achimbe mabwawa katika umwagiliaji wakati mvua zitakapokata.
Meki magari. Cha kufanya hapo mkulima inabidi na andae shamba. Akisha andaa shamba mkulima inabidi alime. Akisha lima mkulima inabidi aangalie, je, ni eneo gani amelima na yeye na anamtaji kiasi gani. Kama anamtaji kidogo mkulima ni lazima alime eneo dogo ili aweze kukizi kulitunza vizuri.
Martin Frank. Hapo kikubwa kama ni kumshauri mkulima matunda mboga mboga ili shamba lake liweze kuwa vizuri, ni kuandaa kwanza mfuko wake wa hela, alafu ni shamba gani anabidi alime ili hata anapolihudumia lile shamba liwe na matumizi ya hela liende sawa. Ila sio anaweza kulima shamba kubwa afu matumizi ya hela yanakuwa ni ndogo, huduma inakuwa ni ndogo, au sio?
Asha, angalie sehemu yenye rutuba, alafu pili andae shamba lake, tatu awe na vifaa vya shamba, alafu nne awe na wasaidizi pia.
Naitwa Grace Maige. Kwanza awe apata eneo zuri linalofaa kwa ajili ya kilimo, ambapo ndio hilo eneo liwe na rutuba ya kutosha na pembejeo zote zinazohusiana na swala zima la kilimo.
Ana Nziku. Aandae mbegu, aandae shamba, aandae vitu vyote vinavyofaa katika kilimo cha mboga.
Naitwa Michael Jackson. Mkulima wa mboga mboga lazima azingatie vitu vifuatavyo. Kwanza natakiwa azingatie uwekaji wa dawa, awe na vifaa ambavyo vinavyoweza tumika. Kwa mfano, kuna leki, kuna jembe, kuna vitalu.
Naitwa Mile Blesse. Asafishe eneo liwe zuri, alafu achague mbegu ambazo ni salama, hazijaliwa yani. Alafu achague sehemu ambayo udongo unakuwa na rutuba.
Hayo ndio maoni ya watu niliowahoji katika mitaa mbalimbali ya hapa Njombe. Nikiripoti kutoka FDC, mimi Enoch Sanga wa FDC Fema Club. Kwako studio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Msikilizaji, umewasikia wananchi kutoka Njombe wakisema ya kwao, maoni yao kuhusiana na kile tunachokizungumza. Wewe unasemaje? Una maoni gani? Tuandikie kupitia 0753 003 001. Enoch, Asante kwa kazi nzuri sana ya kuripoti.
Sawa, baada ya kumpata Enoch na watu tofauti tofauti akiwa anazungumza nao katika kuweza kuchukua maoni yao, sasa ni wakati wa kuweza kwenda kupata chakula cha ubongo kutoka kwa Jipange, akitueleza historia yake na mafanikio ambayo amekutana nayo, changamoto na vitu kadha wa kadha. Kutoka kule Lunyani, sehemu moja tu Lunyani, Njombe huko nchini Tanzania, hapa hapa tunakutana na Enoch Sanga kwa mara nyingine tena akituletea Mama Restuta Mlelwa.
Yeah.
Akituletea Mama Restuta Mlelwa ambaye ndio Jipange watu wa siku ya leo.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja. Jipange.
Asante kutoka studio. Nipo maeneo ya Mji Mwema Njombe, nikiojiana na mama ambaye anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Karibu mama, ujitambulishe kwa wasikilizaji.
Kwa majina ninaitwa Mama Restituta Mlelwa, ni mkazi wa mtaa wa Lunyanywi katika kata ya Mji Mwema. Ni mama wa mme moja na watoto watatu.
Ulianzaje kilimo cha mboga mboga na matunda?
Nilianza kilimo cha mboga mboga kwa kulima tu kawaida, kwa sababu nilikuwa sina utaalamu. Nilitengeneza matuta nikaanza kulima, lakini baadaye nikapata utaalamu kutoka shirika moja la HPI. Baada ya kupata utaalamu nikaanza kulima kitaalamu.
Jipange.
Msikilizaji angependa kujua ni namna gani unaandaa shamba lako la mboga mboga na matunda.
Baada ya kupata utaalamu nilianza kuandaa kitalu cha matunda kwa kuwatika mbegu za parachichi na miti ya apples. Kwa hiyo baada ya hapo nilipotayarisha kitalu nikawatika miche nikabadi. Baada ya hapo nikaipeleka shambani. Na kwenye mboga mboga kwamba nachanganya kwanza udongo, kwamba kwa sababu ardhi yetu huku ni kame, kwa hiyo nachanganya ndoo mbili za mbolea na ndoo mbili za udongo. Katika mchanganyo huo natengeneza bustani.
Jipange.
Ushauri wa kitaalamu unaupata wapi na unautumiaje?
Ushauri wa kitaalamu tunapata kutoka kwa wataalamu wetu ambao ni wa kilimo kutoka halmashauri ya mji. Na tunashukuru kwamba sasa hivi kuna mashirika mengi ambayo yanakuja, kama nilivyosema HEFA walitupa utaalamu, UCHDP nao wanajishughulisha na kilimo hiki cha mboga mboga, kwa hiyo wanaendelea kutupa utaalamu.
Jipange.
Ni changamoto zipi labda unakutana nazo na tuelezee kwa ufupi unakabiliana nazo vipi?
Changamoto ninazokutana nazo ni ukame wakati wa kiangazi. Kwa hiyo nataka nichimbe kisima, nifunge pampu pale chini ambayo itatumia sora kuvuta maji ili kwamba yani niendeshe hizi shughuli masika na kiangazi.
Jipange.
Kwa faida ya wasikilizaji, ni faida zipi au manufaa yapi unayopata kutokana na kilimo chako cha mboga mboga na matunda?
Faida ya kwanza kabisa kwamba nimepata lishe bora kwenye familia. Faida ya pili kwamba nimekuwa na marafiki wengi. Vile vile jambo jingine kwamba namshukuru Mungu nimekuwa ni mwezeshaji wa kilimo hiki cha mboga mboga na matunda, si katika halmashauri hii ya Njombe tu, bali hata nje ya halmashauri hii. Na mbali ya yote kwamba faida kubwa ambayo nimeipata kwamba nilipata zawadi ya awadi baada ya kushindanishwa inchi 150. Kwa hiyo nikawa ni mshindi wa kwanza, basi nikapata zawadi ya awadi au tuzo na nikapata $1,000.
Jipange.
Una ushauri gani kwa wakulima hasa wanawake ambao hawazingatii njia za kitaalamu katika uandaaji wa mashamba yao ya kilimo cha mboga mboga na matunda?
Basi mimi nahamasisha kina mama wenzangu tulime kilimo cha utaalamu, na wataalamu tunao, kwamba serikali imesomesha hao wataalamu kwa ajili yetu, kodi yetu imesomesha hao wataalamu, kwamba usipowatumia shauri yako, lakini mimi nimewatumia wataalamu na faida nimeiona.
Huyo ndiye Mama Restituta Mlelwa ambaye amenufaika na kilimo cha mboga mboga na matunda. Nikiripoti kutoka Mji Mwema, ni mimi Enoch Sanga wa FDC Fema Club.
Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja.
Haya, huyo alikuwa ni Mama Restuta Mlelwa kutoka Lunyani kule Njombe, akiwa naye Enoch Sanga katika Jipange, wakitupatia chakula cha ubongo katika kuweza kuangalia mkulima azingatie nini wakati wa kufanya maandalizi ya shamba. Naye ameeleza yake Jipange kutokana na kile ambacho anakifanya yeye katika kazi yake ya kilimo. Sasa ni wakati wa kuweza kumpata rafiki yetu Bwana Ishi. Unafahamu Bwana Ishi anataka kuzungumzia nini leo, Rebecca?
Mimi kusema za kweli Bwana Ishi napenda gani pesa surprise.
Kwa hiyo unapenda surprise ya Bwana Ishi.
Unaelewa eh? Ehe. Kwa hiyo nafikiri muda huu basi msikilizaji ujiunge na mimi kumsikiliza Bwana Ishi akiwa na binti yake Tunu. Anatuambia nini leo?
Ruka juu. Ayayayaya, kiuno changu. Hey, hey, hey. He. Kweli kazi ya kilimo ni kilimo. Nishalima haya matuta mawili. Nitaanza hapa na nikipiga tena matuta mawili pale matatu mpaka kule. Leo lazima nipige matuta 10. Maka eneo nao la kutosha. Ila nikitaka niende kuweza kuendelea kulima vizuri hapa, nitafanya kila baada ya matuta mawili napiga vikombe 4 vya chai na mikate. Ili kuongeza nguvu mwilini. Kazi na dawa. Kazi na dawa bwana. Wewe Tunu wewe. Sasa unafanya mambo gani hayo sasa? Sikiliza wewe, hizi mbegu usimwage tu hivi. Hizi mbegu zinapandwa kwa vipimo. Mtaalamu ametuambia tunapanda mbegu kwa vipimo. Sasa wewe unamwaga mwaga, una maana gani? Usifanye hivi. Hebu njoo huku, sogea huku. Kiuno changu. Sogea huku, sogea huku. Unasikia? Na haya maji lazima nikuelekeze sababu wewe ukawii. Hiki kisima ni kwa ajili ya kumwagilia hichi tunachokilima hapa. Sio kuanza kuogelea ogelea kama bata, sababu wewe ukawii unaweza kuanza kuogelea ogelea kama bata alafu kuniletea matatizo. Umenielewa mwanangu? Tusigombane. Sitaki tufikie huko kwenye kugombana mwanangu. Sawa sawa? Sasa ngoja niongeze tena vikombe vitatu vya chai. Manake kilimo sio mchezo. Nikipiga vikombe vitatu vya chai alafu namalizia haya matuta yanayofuata. We jembe hilo, we Tunu jembe utajikata mwanangu. Wacha, leta. Unaona sasa? Utaumia wewe. Mbona unafuja we mtoto wewe, sikuelewi. Tuanze kupelekana hospitali baada ya kufanya kazi ya kilimo hapa. Maana yake nini? Sasa ukiendelea na huu mwenendo wako nitakupeleka shule ya bweni kabla ya muda wako. Sitaki mambo ya ujinga hapa. Umenielewa? Sasa unakasirika nini? Nisikwambie ukweli? Lazima nikwambie ukweli. Tunachokifanya hapa ni cha kwetu wote. Lazima tulime kwa pamoja, tumwagie kwa pamoja, tupande kwa pamoja. Umeelewa? Yaani tulime, tupande, tuvune, tule, tukimshaweza kuvuna, tuuze, tupate mkwanja, pesa, tutumie, tujichane. Mwanangu utoke vijishavu wewe, hutaki kutoka vijishavu wewe. Hebu tulia hapo. Aya.
Ule wakati wa kuweza kupata maujuzi, kutifua mautaalamu pale na kuweza kupandikiza pandikiza zile chembe chembe za uhai wa mimea ambayo tunataka kuweza kuiotesha, ndio huu hapa. Jembe anatuletea yote haya kutoka ofisi za idara ya kilimo. Tunakutanisha naye Maria Lianzile ambaye ni mtaalam wa fani ya kilimo cha matunda na mboga mboga, akiwa kama jembe letu leo, akiletwa na Violet Mrita ambaye ni ripota wa Fema Radio Show.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante studio. Nipo ofisi za idara ya kilimo halmashauri ya mji Njombe nikihojiana na mtaalamu wa kilimo cha matunda, mboga mboga na maua. Karibu.
Ninashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naitwa Maria Lianzile, mtaalamu wa fani ya kilimo cha mboga, matunda na maua, vile vile viungo, katika halmashauri ya mji Njombe, idara ya kilimo.
Jembe jembeni.
Matayarisho ya shamba yanahitaji nini ili mkulima aweze kupata mafanikio katika kilimo cha mboga mboga na matunda?
Pamoja na kuandaa eneo, mkulima anahitaji kuandaa mambo yafuatayo. Kwanza, inabidi aandae bajeti kwa ajili ya shughuli hiyo ya kilimo. Pili, inabidi atafute mahali ambapo atauzia mazao yake. Na tatu, inabidi aandae pembejeo, na vile vile lazima ajitahidi kupata ujuzi juu ya hilo zao analotaka kulipanda katika shamba lake. Bajeti ni muhimu kwa sababu huwezi kufanya shughuli ya kilimo bila kujua utahitaji mbegu kiasi gani, mbolea kiasi gani, madawa ya kuua magugu, wadudu na kuzuia magonjwa yatahitajika kwa kiasi gani, na vile vile nguvu kazi atakayoitumia katika kuendesha hiyo shughuli ya kilimo.
Jembe jembeni.
Ni madhara gani mkulima atayapata asipozingatia njia za kitaalamu katika kilimo cha mboga mboga na matunda?
Madhara ni mengi. Kwanza kabisa, siku hizi watu wanafanya kilimo biashara. Kwa hiyo asipofuata masharti au asipofuata kanuni za kilimo cha mboga mboga, bila shaka mtu huyu hatapata mavuno kulingana na kiwango kinachohitajika kupatikana katika eneo husika. Kwa misingi hiyo atakuwa amepata hasara. Na jambo jingine ni kwamba badala ya kuzalisha zao nyingine ambalo lingempa faida, Anakuwa sasa ameitumia ile sehemu pasipo na faida yoyote.
Jembe jembeni.
Mwamko wa wakulima wa mboga mboga na matunda katika kuwatumia wataalamu wa kilimo ukoje?
Katika halmashauri yetu mwamko wao ni mkubwa, hasa kwenye kilimo cha matunda, kwa sababu halmashauri imeweka mkakati wa kuwekeza zaidi katika kilimo cha matunda aina ya parachichi, aina ya apple. Haya matunda aina mbili zimewekewa mkazo sana katika halmashauri yetu. Kwa hiyo wakulima wanaoshughulika na kilimo cha mazao haya wanautafuta utaalamu kwa njia mbalimbali, hasa kwa kuwasiliana na wataalamu kutoka ofisi ya kilimo ya halmashauri na vile vile wataalamu wengine ambao wako katika ngazi ya vijiji na kata.
Jembe jembeni.
Nini ushauri wako kwa wakulima wa mboga mboga na matunda kwa ujumla kuhusu uandaaji wa shamba?
Ushauri wangu ni kwamba wakulima kabla hawajaanza kulima kilimo cha mboga au matunda ni lazima wafuate yale mambo niliyozungumza awali, kwamba licha ya kuandaa shamba wajitahidi kuwa na bajeti ya uzalishaji wa zao husika, na vile vile waandae pembejeo mapema. Kwa nini tunazungumzia pembejeo? Kwa mfano, katika kilimo cha viazi, mbegu anazozitumia zinapaswa zikae kwa kipindi fulani kabla ya kupanda. Kwa akichelewa kuandaa, ina maana anaweza asifikie lengo la kupanda hilo zao katika hali ya kitaalamu. Kwa akifanya maandalizi, bila shaka atakuwa amefanya vizuri, na hiyo itamsaidia kuweza kupata mazao au mavuno kulingana na yale yanayoshauriwa na wataalamu.
Jembe jembeni.
Kwa ujumla, unazungumziaje mwamko wa wanawake katika kilimo cha mboga mboga na matunda katika halmashauri ya mji wa Njombe?
Kuhusu hilo, kwa kweli katika halmashauri ya mji Njombe mwamko ni mkubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia katika vikundi tulivyonavyo sasa, 75% ya wanavikundi ni wanawake. Na wanawake hao hao utakuta kwamba licha ya kuwa na shamba la familia, na wao pia unakuta anamiliki shamba pembeni ambalo hilo anamiliki ni la kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hizi takwimu hizi inaonyesha moja kwa moja wameamka katika shughuli za kilimo cha mboga mboga.
Jembe jembeni.
Unadhani ni sababu zipi zinazowafanya wanawake wajihusishe na kilimo cha mboga mboga na matunda?
Sababu zipo nyingi. Kwanza, ukiangalia kilimo cha mboga mboga hakichukui muda mrefu. Mtu akipanda ana uhakika wa kuvuna ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata kipato kwa muda mfupi. Na ukiangalia kilimo cha bustani kinampa mama uhakika wa chakula katika nyumba yake. Na vile vile ukiangalia huyu mama, akina mama wengi hawana ajira ya kuajiriwa. Kwa hiyo kilimo cha mboga, maua na matunda kinakuwa kama ni ajira kwao. Kinawapa kipato ambacho kinaweza kikamsaidia kufanya matumizi madogo madogo katika familia badala ya kutegemea waume zao. Kwa hiyo ni chanzo kizuri sana cha kipato kwa upande wa wanawake au akina mama.
Huyo alikuwa mtaalamu wetu Maria Alianzile ambaye amebobea sana kwenye masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Bila shaka msikilizaji umejifunza kitu. Nikiripoti kutoka mkoa wa Njombe katika ofisi za idara ya kilimo halmashauri ya mji Njombe. Mimi ni Violet Mrita wa FDC Fema Club, kwako studio.
Jembe jembeni.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Asante sana Violet Mrita ukiwa na jembe wetu hapo ambaye ni Mama Lianzile Maria kutoka ofisi za idara ya kilimo. Mtaalamu wa fani ya kilimo huyo cha matunda na mboga mboga akitujuza zaidi mambo kama hayo ya kuweza kuzingatia.
Yes, safi kabisa Mohamed kwa jembe wetu huyo wa leo, msikilizaji wa Fema Radio Show, eh? Hiki kipengele bwana muhimu sana kwa sababu mimi naamini muziki pia ni sabuni ya roho. Wenyewe wanasema ni sabuni ya roho.
Inaosha mishipa ya damu, inasafisha furaha na kila kitu.
Kabisa. Na tukiwa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa kuelewa, kupata utaalam wakati wa maandalizi ya shamba, hamna wimbo mzuri kama Soma Kijana kutoka kwa Sauti Sol. Tuwasikilize alafu tutarudi tena nikwambie nini kinaendelea ndani ya Fema Radio Show.
Okay.
Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Kijana, wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Kijana,
Fema Radio Show.
maisha ya TV tutaishi sisi, Wengi wanapotea, wengi wakata tamaa, twachuna riba vijana, juu ya vile tutang'aa. Ajuaye Rabana ndiye atuongoza. Kijana, masiku zazidi badilika.
Fema Radio Show.
Kijana, soma soma soma. Kijana, masiku zazidi badilika. Kijana, wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Kijana, wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika.
Fema Radio Show.
Kijana,
Fema Radio Show, sauti yako. Fema Radio Show.
soma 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 kijana, masiku zazidi badilika. Soma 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 kijana, masiku zazidi badilika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Soma
Fema Radio Show.
soma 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 kijana, masiku zazidi badilika. Soma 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 kijana, masiku zazidi badilika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Soma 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 soma.
Fema Radio Show, sauti yako.
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Kwani kitu gani? Leo nimepewa lungu la kusoma ujumbe mfupi wa wasikilizaji wetu. Naanza na wa kwanza, anasemaje? Anasema hatua ya kwanza katika kuandaa kilimo cha mboga mboga na matunda ni lazima uwe na eneo na uliandae vizuri. Huyu anaitwa Dickson Kagodo wa Mzumbe University Morogoro. Huyu anasema lazima uwe na rasilimali zote zinazohitajika, mfano kupata ushauri wa kitaalamu kwa eneo husika, kisha kuchagua mbegu bora, kuandaa shamba kwa kufyeka na kulima na kuanza kupanda zao husika. Wakati huo umeshaandaa kuhusu soko, kwamba hilo soko utalipata wapi. Huyu anaitwa Shadrack Thomas kutoka Sanya Juu Moshi. Na mwingine anasema cha kuzingatia kabla ya kuanza kulima kilimo cha mboga mboga na matunda, inatakiwa uandae mbolea aina ya samadi, lakini yeye hajasema kwamba anaitwa nani, anatoka wapi. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Mchoraji wa Njilo wa Musoma. Anasema mambo ya kuzingatia wakati wa kilimo cha mboga mboga na matunda ni kuandaa shamba, kufuata maelekezo ya mbegu za mazao na kufuata ushauri wa bwana shamba kwa maelekezo zaidi. Sasa tunakwenda kumtaja mshindi. Mshindi wetu wa wiki hii anaitwa Zakaria Chilu wa Shinyanga. Kwani kitu gani? Umejishindia kaka. Umejishindia wewe. Unajua kwa nini umejishindia? Umesemaje kwamba mambo ya kuzingatia katika kuanzisha kilimo cha mboga mboga na matunda ni kwamba: moja, eneo la kulima. Umeandika tena hapa mbili, mtaji wa kuendeshea mradi. Tatu, kuwa na mbegu bora. Nne, kuzingatia hali ya hewa. Tano, ujuzi au utaalamu wa kilimo. Sita, upatikanaji wa maji. Saba, dawa za kuua wadudu waharibifu wa mazao. Nane, usafiri kutoka shamba kupeleka mazao sokoni. Na tisa, usalama wa mazao dhidi ya wadudu na wanyama waharibifu.
Umetisha.
Na wewe pia msikilizaji unaweza ukabahatika kwa wiki ijayo. Ni rahisi sana, unasema na Fema Radio Show kwa kujibu swali letu la wiki.
Swali la wiki hii: mkulima wa mboga mboga na matunda azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba? Mkulima wa mboga mboga na matunda azingatie nini wakati wa maandalizi ya shamba?
Na kutujibu ni rahisi sana, andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma kwenda namba 0753 003 001. Ukiacha SMS unaweza pia kuongea na Fema Radio Show kwa kutembelea ukurasa wa Femina. Nenda pale Facebook, andika Femina Hip 1999 utatupata. Lakini vile vile tuko Twitter @FeminaHip. To follow, alafu inakuwa fresh kabisa.
Tumeelewana?
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Kipele kimempata mkunaji. Mishemishe na mimi nazirusha tena hewani mwenyewe, hakuna mtu akunizuia. Kwani kitu gani? Hey, nakwambia kuna mama moja anaitwa Mama Marieta. Kimemkumba kipi? Sikiliza mwenyewe, sipendi umbea. Hey.
Mishemishe za shamba.
Mimi naitwa Marieta Putika, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mariet Natural Foods Company Limited iliyoko Njombe. Janga langu mimi ilikuwa siku moja katika harakati za kutafuta masoko, nilifanikiwa kupata soko huko mkoani Iringa. Wateja wengi kutoka Iringa waliagiza chili, tomato na juices kutoka kwa kampuni ya Mariet. Na mimi bila kupuuza wala kuchelewa nikahakikisha kwamba nimepeleka hizo bidhaa kama wateja wangu walivyohitaji. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe wakati ule mimi napeleka na kuuza zile bidhaa zangu, makampuni ambayo ni washindani wenzangu walikuwa bado hawajapeleka products zao kule kwenye yale maduka. Baada ya kuchukua zile bidhaa zangu, walipokwenda kupeleka zile za kwao, wakakuta bidhaa za Mariet zimeshatapakaa pale mkoani Iringa, na hivyo kufanya wao washindwe kuuza zile bidhaa zao. Kwa hiyo maamuzi yao waliofanya ni kuwakopesha stock ambayo walikuwa nayo wakati ule na stock ya mwezi uliofuata. Kwa hiyo mimi niliporudi mara ya pili nikakuta lile soko limeshajaa bidhaa ambazo hata mimi huwa nilipeleka kwa wakati wa nyuma.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Fema Radio Show ndo hii hapa inaendelea, lakini vile vile pia tukiwa tu katika hatua zetu za mwisho mwisho kabisa kuweza kukuaga, tumesikia jembe, jipange, mishe mishe, tumesikia maoni ya watu mbalimbali na burudani ya muziki vile vile pia ikiwa ni sehemu mojawapo.
Kabisa.
Lakini huu ni wakati sasa wa kuweza kukufahamisha kwa ujumla yale ambayo yamejiri katika Fema Radio Show kwa siku ya leo, kutokana na vitu vya msingi vya kuzingatia, kutokana na wataalamu wanachokuwa wanasema katika maandalizi ya shamba, kwa vitu vya msingi kabisa vya mwanzo. Unajua kuna kusafisha shamba cha kwanza, lakini pia kuberega kilugha hicho hicho.
Wenyewe wakulima wanasema kuberega.
Alafu vile vile pia kuna kutifua tifua kama pale unapokuwa unahitajika ili kuweza kuangalia mbegu inaweza ikapandwa namna gani, au kutengeneza mashimo kwa sababu ya kutengeneza mbegu, kwa sababu ya kupanda mbegu. Lakini vile vile pia kuna kutengeneza matuta kwa baadhi ya kilimo cha mboga mboga fulani fulani.
Sawa kabisa.
Na vile vile pia unaweza ukapata ushauri wa kitaalamu sasa ambao unaweza ukautumia katika kuangalia mbolea gani muhimu, labda eneo gani upande kitu gani na vitu kama hivyo. Ni baadhi ya mambo ambayo unaweza ukazingatia katika maandalizi ya shamba kutokana na wataalam kwa ujumla.
Yes, kabisa. Na naweza nikarudia kitu ambacho Jipange amezungumza leo na nafikiri ni muhimu sana tukirudie tena, kwamba kutumia wataalamu wa kilimo kiukweli si kama unawasumbua, ni haki yako, kwa sababu hawa ni wataalamu ambao serikali imetumia hela nyingi sana kuwafundisha.
Ndio. Yep. Okay.
Ni kodi zetu zile. Kwa hiyo ni sahihi kabisa katika kila tunachofanya, hatua tunazopitia, tuhusishe wataalamu wa kilimo.
Basi kutokana na hayo sisi leo hatuna la ziada. Hiyo ndo Fema Radio Show, nami ninaitwa Mohamed Mvumbagu, nilikuwa niko na Rebecca Gyumi, na Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue pamoja na ACT ambayo ni Agriculture Council of Tanzania, bila kuwasahau TAHA, Tanzania Horticulture Association.
Yes. Tanzania Horticulture Association.
Mpaka wiki ijayo.
Kwa heri.
Nimependa kile kiara pale mwisho.
Kipi hicho?
Horticulture.
Bye.
www.feminahip.or.tz.